Madhabahu,
Ya kwanza ndio ya pili.
kanisa la Nairobi, kanisa ya hapa, pamoja na jamii yangu Balunda Muriena,
Khulio khulio.
familia Siata, alafu nende family ya Mungo muno
Epicha ndala kwanza.
manyire muliyese ndumukwe sawa. Mimi ni mkwe kwa hii boma, lakini huyu ni mtoto yangu, yeye ni shemeji yangu sawa. Na nasema pole pole shemeji, sikujua kumbe hii jamii pia ni jamii yetu. Poleni, na ningependa kuchukua hii nafasi kuleta rambirambi za ndugu yangu anaitwa Evans Nyongesa, mjukuu wa Nasiuma. Mimi nikiongea kuna yale nitaongea kama mimi binafsi na mengine nitaongea kama Evans Nyongesa Nasiuma, kwa vile pia ameweza kunituma hapa, sawa. Na wakazi wa Makutano, eneo hili linaitwa Makutano Anton, najua hujui kwa vile wewe ni mgeni hapa. Na watu wanabiswa, sisi tuna bahati ya sisi pia kuwa na wodi inaitwa Nabiswa, sawa. Na tukabahatika hapo nyuma tukapata viongozi, sawa. Hawa viongozi wametutawala kuanzia mwaka 2013 tulikuwa na Joel, tukawa na Jamanuru akachukua mwaka 2017 hadi sasa, si ndio? Hiyo ni miaka karibu 7 inaelekea. Na sisi kama watu wanabiswa pia tuko na bahati, sababu tuko na watu ambao pia wanapenda wananchi, sawa. Wanatumikia kwa nafasi mbalimbali. Mimi nikiwa mmoja wao. Mimi sinawatetea wakati mambo inaenda kombo, si ndio? Na mambo ikienda sawa pia tunapongeza. Tunaweza pongeza Mheshimiwa Jamanuru kwa yale aliyotenda mwaka 2017. Alitenda mambo mazito hiyo mwaka, si ndio?
Safi sana.
Aliweza kuunda mabarabara, akafanya yale ambayo mliona, sawa. Na kila mwaka serikali huwa inatenga fedha. Serikali huwa inatenga fedha, serikali ya kaunti ya Trans Nzoia. Kama tuseme mwaka huu imetenga milioni 29. Mwaka jana ilitenga milioni 25. Mwaka huo wa 22 ilitenga milioni 20 na milioni 30.
Tatu.
Kwa hivyo hizi fedha ambazo zinatengwa, tafadhali, hizi fedha ambazo zinatengwa ni vizuri muwe mnafuatilia jinsi zinafanya kazi.
Murume. Murume mkono.
Kama kati ya hii milioni 29, milioni 16 itakana iunde barabara, sawa? Sasa mfuatilie, muhakikishe hizo fedha zinafanya kazi. Kwa niaba ya ndugu yangu Evans, ninasema hivi, ndugu yetu hata saizi angekuwa hapa, lakini kwa sababu ya mzee Londanga Juma amekuwa akimshughulikia tangu jana na amekuwa mgonjwa sana, na saizi ako referral Kitale, anamshughulikia ili afanyiwe upasuaji. Tulimuokolea kule, amekuwa kwa boma hii miezi yote, amekuwa kwa boma hii miezi yote bila kushughulikiwa, kutibiwa. Sasa ilibidi tuchukue ambulance tuende chukue mzee.
Ongea pita haraka haraka.
Saizi wanaandaa ili afanyiwe upasuaji na ashughulikiwe. Kwa hivyo ndugu yetu Evans amekuwa akishughulikia mambo ya elimu na mambo ya kiafya haya na mambo yanayohusu jamii kwa ujumla, na ako tayari kuwashughulikia ifikapo mwaka wa 2027. Sawa. Na ningependa kutoa msaada wake kwa ajili ya
Okay.
shughuli za mazishi hapa, sawa.
Asante, asante.
Na ameweza kunituma,
Tukatize muda, tunaenda na muda. Peana msaada kama uko nayo, chombo cha msaada kiweko pale. Maneno mawili ni pole na shughuli zingine.
sawa.
Tutaongea.
Ameweza kunituma hapa na shilingi 1,000. Nitapenda kujua ni nani naweza tumia pesa tafadhali, sawa. Na muwe macho, kwa sababu fedha zenu zinaliwa, zinatumika vibaya kila siku.
Maneno kidogo.
Asante.